Chobwedo. Wauni Chobwedo.
E bwana, mimi nimeshuhudia dakika 90 katika uwanja wa KMC Complex, Young Africans 3 TRA waliokuwa wametumwa, inasemekana ya kwamba na mnyama Simba kuna maagizo maalum,
Hivi kumbe walitumwa? Ah, hayo mnasema nyewe, si najua alikuja kucheza mpira kama
Kumbe walitumwa.
maagizo maalum.
walitumwa watajua wenyewe, lakini yani unajua furaha imekuwa kubwa mpaka yani mwili umekuwa kama umestaki hivi.
Mwenyekiti, wanatumwaje kutudai kodi ikiwa kodi tunatakiwa tulipe?
Niambie ndugu yangu. Sisi wananchi ni kawaida yetu kulipa kodi.
Kulipa kodi wananchi ni kawaida.
Eh?
Hawawezi kutumwa kuja kudai kodi kwa mwananchi ambaye anajua majukumu yake.
Kwa mwananchi ambaye anajua majukumu yake. Sisi tunajua majukumu yetu.
Sisi tunajua majukumu yetu.
Yaani kazi ya TRA kuja kuchukua mapato na sisi wananchi kutoa mapato kwa TRA ni kitu cha kawaida. Tumewapa mapato yao, kila mtu afe na chake.
Serikali yetu inazungumza hivyo.
Leo kati yenu na wao nani kamkumbusha mwenzie
Alomkumbusha mwenzie namna
ya kwamba anastahili kulipa au kulipwa?
Kumkumbusha nini?
sisi tumewakumbusha TRA.
Sisi tumewakumbusha wao kwamba mnastahili kulipa kodi.
Na
Kamkumbe kamkumbe.
hapo bado ni kamkumbe kamkumbe.
Nyinyi ndio mmewakumbusha.
Chobwedo ni kamkumbe kamkumbe.
Mchezaji unasajiliwa kwa viatu wewe mweu. Mimi nakwambia ukweli. Mchezaji hauwezi ukasajiliwa ukapewa viatu. Enzi hizi. Enzi hizi. Yaani unaenda kupewa kiatu na mkuu wa mkoa kisa tu shabiki wa Simba anakwambia chukua kiatu hiki. Msimu ujao cheze kwa madunduka. Wewe unakubali?
Alafu kiatu chenyewe unadhani cha bei basi.
Mchezaji kamkumbe kamkumbe kabisa.
Kamkumbe kiatu chenyewe unadhani cha bei.
Kiatu chenyewe cha 200,000.
Kile kiatu 200,000 nyingi mbona? Ah, Godi si mtaji wa kuku umeupendelea.
Kweli eh?
Hapo unapata kuku wanne. Kwenye kiatu cha Chobwedo kuku wanne wa kienyeji.
Mimi nilipoenda Arusha nilisikia akapewa kiatu cha 200,000.
Hamna cha 70,000.
Hapo watu wa Arusha kumbe siku hizi nao ni wambea.
Bwana Allan Okello Starboy, fundi wa mpira, nimemshuhudia hapa kamba tatu mapema
Mwite mtoto mdogo uso nyororo.
Eh?
Mtoto mdogo uso nyororo.
Piga magoli ya viwango.
Mpiga magoli ya viwango, yani Okello kama anakuzalisha mapacha sita.
Saizi ana goli 15. Hivi ana goli 15, 14.
Saizi ana magoli.
14.
14 hat-trick.
Ana magoli 14, ana hat-trick. Nitajie mchezaji gani ametoka na hat-trick?
Kwenye namba namba hivi ukiweka.
Yuko Singida Black Star.
Namba hizi. Yule mzee wenu katoka na hat-trick.
Kwenye namba namba hivi ukimweka na Faisali kama kachangia magoli mengi yeye kuliko Fei.
Sasa Fei kuna nini?
Kijumlisha na assist ngapi?
Yuko juu na goli 15.
Goal contribution, yani ukijumlisha magoli aliyofunga na assist. Na ukijumlisha magoli aliyofunga Okello na assist.
Kama shabiana.
Kuna namna hivi yani Okello unamuona amemwacha mtu.
Tunashabiana na nani eti?
Haziwezi kushabihiana, haziwezi kushabihiana.
Tunashabiana na nani? Amwe wa kweli.
Okello anakuwa yuko mbali sana. Ila kitu kimoja ambacho nataka kuzingatia, tunaenda kuchukua ubingwa kwenye uwanja wa nyumbani wa Simba.
Eh?
Jumba la maajabu linafanya vitu vikubwa.
Yes. Yeah. Tunaenda kuchukua kombe kwenye uwanja wa nyumbani wa Simba.
Jumba la maajabu Simba.
Mnakwenda kuchukua kombe.
Kwenye uwanja nyumbani wa Simba.
Kwenye uwanja wa nyumbani wa Simba. Yaani Simba pale kwenye ngome yake.
Godi, nataka niwepo kwenye hiyo.
Unaposikia ile eneo ndo Simba.
Nataka niwepo kwenye hiyo. Tunaenda kuchukua
Tunaenda kuchukua kombe kwenye uwanja wa nyumbani wa Simba.
kwenye uwanja wa nyumbani wa Simba tena
Kwenye ngome yao, jeshini.
kwenye ngome yao.
Wanasema kuna kamtego fulani wamekatega.
Yaani jeshini.
Ngoja eti wana tulia tulia.
Yaani kama ametega mtego, sisi ndo akina Michael Danton.
Tulia tulia. Wanasema kuna
Kesho tu, hapo ujue kesho tunabadilishia nguo kwenye chumba cha silaha.
nikwambia kitu. Alafu kesho tunabadilishia nguo kwenye chumba cha silaha.
Kwenye chumba cha silaha. Kesho tutokee kwenye jumba la kifahari.
Achana na jumba la kifahari.
Hiyo Jumanne hiyo kwenye mechi yetu ya ubingwa kuna chumba cha silaha, ghala linalohifadhi mabomu. Si ndio tutabadilishia nguo kwenye chumba cha silaha.
Lakini haijaisha mpaka ishe.
Mitego ipi?
Simba bwana, Simba timu ndogo bana, umweke mtego nani bana?
Walianza kwa Azam bwana, eti umweke nani bwana? Alafu JKT unajua ni jeshi la kulinda wananchi.
Yaani wewe dunduka hapo umweke mtego Yanga.
Na sisi ni wananchi. Inatakiwa watulinde. Tunaenda kuchukua ubingwa
Kwenye uwanja wa nyumbani wa Simba.
kwa Simba.
Hivi mara pap Simba bingwa msimu huu.
Kwa kipi?
Kwa kipi labda?
Labda GSM haipo hai.
Kwa kamkumbe kamkumbe.
Yaani GSM anakuja kuangalia hadi mpira mwenyewe, wewe uogopi?
Wanashinda hawana furaha.
Aibu utaona wewe ukisikia hivyo, unajua aibu utaona wewe. GSM anakuja kuangalia mpira alipa kiingilio 20,000. Anakuja anaangalia boli, wewe uogopi?
Alafu anaondoka.
Msafara ulikuwepo.
Yaani mtu anakuja na gari ya milioni 800 si bilioni 1 si, alafu mwisho wa siku analipa kiingilio 20,000 anaangalia Yanga yake. Ghalib Said Mohamed huyo.
Ai, afu tajiri.
Yanga ikose ubingwa.
Tajiri anakaa sehemu 20,000.
Hapo Yanga ikose ubingwa.
Alafu Yanga ikose ubingwa.
Juu pale hivi wewe umeona ile migari iliyokuja hapa? Wewe uogopi? Alafu ile migari ile tena Jenerali Meja Isamuhyo.
Wale wachezaji wakigeuka wakiangalia yale magari wanasema da, huyu si gari huyu.
Hivi zilianza kwenye mechi tano. Wakasaula wakasaula wakasema kwenye hizi tano kuna mitego yao mitatu wameitega.
Kuna tatu.
Mtego wa kwanza Wandewa wakauluka.
Umeliwa watatu.
Kila mtego unaliwa tatu.
Wa pili wakauruka, watatu wakauruka. Sasa hizi baada ya mechi zao hizi za mwisho nimeanza kusikia milio ikiwa inasemekana ya kwamba haijaisha mpaka hii.
Hapo huo mtego wa mwisho sasa. Wenyewe saizi uko Mwanza. Yaani huo mtego wa mwisho saizi uko Mwanza. Umemaliza mechi na Pamba. Unatakiwa upande basi mdogo mdogo uje. Oya, wauni Chobwedo, Chobwedo. Wauni Chobwedo, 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 Chobwedo, Chobwedo. Chobwedo, Chobwedo. Wauni Chobwedo, Chobwedo, Chobwedo. Wauni Chobwedo, Chobwedo, Chobwedo.
Mnasema
Wauni Chobwedo, Chobwedo, Chobwedo.
Kwani mnasema
Wauni Chobwedo, Chobwedo, Chobwedo. Wauni Chobwedo, Chobwedo, Chobwedo. Wauni Chobwedo, Chobwedo, Chobwedo. Wauni Chobwedo, Chobwedo, Chobwedo. Wauni Chobwedo, Chobwedo.
Unajua nini Godi? Chobwedo nilikuwa namfikiria, nilipomuona leo ana viatu vya 70,000 nimeamua kumwacha.
Eh?
Nilikuwa namfikiria kweli nimpe mtoto.
Yanga hawafai yule.
Nini? Kamkumbe tena nikimsikia anatajwa hata kwenye yani mchambuzi yoyote nikimsikia kwenye tetesi anamtaja
Kamkumbe kamkumbe ile. Kamkumbe kamkumbe mbembe tule mbembe tule.
Mbembe tule mbembe tule yule.
Mbembe tule mbembe tule yule.
Mchezaji gani yule?
Mchezaji gani?
Boka anafanya hivi tu. Boka anafanya hivi kila saa anachukua mali.
Anagusa.
Kila saa anachukua mali.
Kwani MVP ni nani?
Wewe unatuletea si mchezaji kamkumbe kamkumbe yule.
Mbembe tule, mbembe tule.
Yaani wewe Hans Rafael tena usije ukajaribu ukafanya makosa ukaweka tetesi zako za kamkumbe kamkumbe ukasema Chobwedo anaenda Yanga.
Mbembe tule.
Nikiona hiyo peji kwanza na iripoti.
Chobwedo kwenda Yanga.
Chobwedo kwenda Yanga sio wazi yetu.
Yaani winga wa zamani tumchukue Yanga kwa
Sio wazi yetu. Sio wazi yetu kabisa. Tunao kama yani wale tu.
Nikupa mfano mdogo tu.
Kuelewa Chobwedo siwezi kumchukua.
Chobwedo hapa, Idi Selemani Nado hapa.
Acha wewe Azam atakunyonga wewe. Acha dharau. Chobwedo na Idi Nado acha dharau wewe.
Idi Nado.
Wewe.
Nado mtu.
Wewe Azam mnamsikia huyu? Wewe utakuja kupigwa wewe.
Utakuja kupigwa kaka.
Idi Nado apiga cross na mguu wa kushoto juzi pale pesa anapiga. Wewe Nado achana naye. Nado mashine.
Nado ile mashine ile mkwe wangu.
Chobwedo kamkumbe kamkumbe.
Mbembe tule mbembe tule.
Mbembe tule mbembe tule. Kipara tu baraka kipara na uchebe.
Kipara akichaji.
Sasa wewe unavaa masiala ni yule anaweza akapelekea moto kina kibabage mabeki wenzio wa ovyo ovyo. Sio wachezaji wa maana kama wa Yanga.
Mimi nataka nimalize na hili hapa. Ni kweli dhahiri baada ya ligi kuu Tanzania bara mtaungana nao kwenye CRDB Federation.
Unaulizaje?
Wewe uliza Bakhresa Yusufu.
Bakhresa
Matawi ya Yanga tunayajua. Tuandalie jezi makosta kwa makosta. Swala la kwenda Pemba tuachie sisi.
Swala la
kwenda kwenda Pemba. Swala la kwenda Pemba watu waachie sisi.
Wameanza kuomba pengine uwanja kidogo.
Yaani nakwambiaje, swala la kwenda Pemba watu waachie sisi wana Yanga.
Na ngoma tutakodi.
Yaani sisi ndo tunajua namna kwenda kuwashangilia Azam.
Azam bingwa.
Namna Azam bingwa. Kwa sauti ya Yusufu Bakhresa, Azam bingwa.
Kwa sauti
ya Yusufu Bakhresa, Azam bingwa.
Kweli unasema Kwa sauti
Azam bingwa. ya Yusufu Bakhresa.
Azam bingwa wa FA.
Anachukua kombe lake hapo la FA mjini Pemba hapo.
Yaani kwa nguvu ya nani?
Huyo anaongea huyu. Kwa mji Bakhresa.
Wewe ukoona Yanga tulivyokuwa tunalibusu lile gari pale Dodoma.
Iliza ya kweli inachukua FA.
Unachukua Iliza.
Utakuja kulizindua na kombe.
Yaani uzuri wake mechi ya mwisho KMC hawana cha kupoteza, ni kuvunja miguu basi geye, vunja kanyaga. Waende kule vilema tu. Yaani hiyo mechi ya mwisho Simba vilema, Azam alokamilika. Moto utawaka. Hapo Pemba pazuri. Kwanza Pemba kuna mahoteli ya kifahari. Kama kuna mji mzuri nchi hii, namba moja ni Pemba. Mimi nimeenda Pemba mara 60. Wewe uogopi? Pemba haiwezi kufatwa na watu wa ovyo ovyo. Yaani Pemba kuna kisiwa pale kinaitwa Nungwi.
Wazame wote.
Ukiwa mtu ovyo lazima uzame. Na maduduka kwa sababu wanashiriki, wanajijua, wanajua akifika Nungwi lazima wapotee. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie Pemba tutaenda sisi kwenda kwa support Azam vizuri tu. Kuna hoteli kali za kifahari. Kwanza wanatumia mausafiri mazuri pale, mpaka punda ukimtaka unampata, unapanda.
Kama kuna bahari safi imenyooka haina hata kinyesi, ni bahari iliyokuwepo visiwani Pemba. Pemba kuna kina kirefu. Wewe unaongea vitu gani bwana?
Yes.
Eh bwana, yani kama
Yanga mimi nanunua jezi 180,000. Azam jezi 30,000 shinde kuvaa kweli jamani.
Hapo yale si walikuwa wanagawa tu Mwanza. Washinde kutokea sisi kwenda pale. Ah, baba yangu hiyo limeisha.
Shukrani sana.
Ila Pemba
Wauni chobwedo, chobwedo, chobwedo. Wauni chobwedo, chobwedo, chobwedo. Wauni chobwedo, chobwedo, chobwedo.